Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu. Mungu wetu mwema, asante. Barikiwe jina lako Mungu. Asante kwa sababu hakika unatupenda. Bado tunakiri upendo wako na ndio maana tuko hapa. Hatupo hapa kwa sababu yetu, tupo kwa sababu ya jina lako. Asante kwa huduma hii ambayo Mungu umeiandaa mwenyewe na chakula kizuri ambacho umekwisha kutuandalia, maana imekwisha kuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uwepo wako uwe pamoja nasi na damu ya Yesu ikatufunike na utukufu wako pia. Roho wako Mtakatifu akaendelee kumgusa kila mmoja. Asante kwa sababu ya wingi tulionayo. Himidiwe na uinuliwe na utukuzwe. Asante kwa uongozi wa kanisa. Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi na kila aliye na nafasi katika kanisa lako. Asante kwa wachungaji ambao wapo kwenye nchi hii pia na makanisa yao. Asante kwa kila mmoja ambao umeweka jina lako ndani yake. Asante kwa wale ambao pia watakwenda kukujua ya kwamba wewe ni Mungu na utajifunua kwao. Katika jina la Yesu, neema yako itufunike nasi, tuwe sababu ya kazi yako kuendelea kuinuliwa katika nchi hii, na hofu yako ipate kumfunika kila mmoja. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumebeba kwa ajili ya semina hii, kwa wale waliosoma yale mabango, kuna maandiko yako pale ambaye naamini mmekuwa mkiyasoma kama mmeyapitia. Ni ujumbe kama wa kuagizwa, na kama ni ujumbe unaobebwa kwenye ile Zakaria tuliyoiona kwenye yale maandiko, ile sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Sitaki nisome bango, nataka nisome halisi. Ile kichwa inasema uwaambie, lakini kwenye ile kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 inazungumza juu ya kumjua Mungu sana, alafu mema yatakujia. Na yale mabango yamebeba vitu vitatu katika moja. Jambo la kwanza ni kuombea familia, lakini jambo la pili ni kuombea kanisa, lakini jambo la tatu ni kuombea taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya yale mambo yote kuna vitu ambavyo tutakuwa tukivipitia na kuviombea siku kwa siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nikupe kichwa cha somo ambalo tumepewa kusimama nalo, ambalo tutakuwa tukiendelea nalo na Mungu ataendelea kutusaidia. Aina ya vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe kulingana na neno lake lililopo kiagano, ili kukutajirisha kimaisha hapa duniani kulingana na neno lake. Aina ya vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe kulingana na neno lake lililopo kiagano. Tukisema kiagano, kimapatano. Najua agano ni mapatano. Aina ya vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe. Ni muhimu sana kwa wale ambao ni wenyeji, hata wanaokuja kesho, waambieni waje na daftari na kalamu na Biblia. Itawasaidia sana. Aina ya vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe kulingana na neno lake lililopo kiagano, ili kukutajirisha kimaisha hapa duniani kulingana na neno lake. Aina ya vikwazo, maanake kuna vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe. Na usijali, mimi sijajengwa na madakika, mimi nimejengwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutakwenda kadri Roho atakavyotusaidia, hata giza likitupata bado tunaendelea kusimama. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aina ya vikwazo vinavyomzuia Mungu asikufanikishe kulingana na neno lake lililopo kiagano, ili kukutajirisha kimaisha hapa duniani kulingana na neno lake. Kulingana na neno lake. Nimerudia neno lake mara mbili, ina maana yake. Kwa hiyo kwenye masomo yangu utajua kwa nini nimerudia mara mbili. Agano ni kitu kimoja. Kwa hiyo nilivyorudia kulingana na neno lake, maana yake nataka upate msisitizo ulioko kwenye agano ni la nini.
Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na somo hili limebeba malengo mawili. Lengo la kwanza ni kukupa angalizo juu ya aina ya maisha aliyotaka Mungu ishi ndani yake. Lengo la kwanza ni kukupa angalizo juu ya aina ya maisha aliyotaka Mungu ishi ndani yake. Ukisikia neno angalizo, maana yake kuna aina unayeishi sio anayemfurahisha. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Lengo la pili, kuna mtu hajamaliza kuandika lengo la kwanza. Lengo la kwanza ni kukupa angalizo juu ya aina ya maisha aliyotaka Mungu ishi ndani yake. Kukupa angalizo juu ya aina ya maisha aliyotaka Mungu uishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la pili ni hili: kumpa mtoto wa Mungu fahamu uliokusudiwa yanayomhusu mhusika ambaye ni mtoto wa kiagano. Lengo la pili ni hili: kumpa mtoto wa Mungu ufahamu. Sasa ufahamu tukifika tunaenda kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 sura ya 11 mstari wa 3. Kumpa mtoto wa Mungu ufahamu uliokusudiwa yanayomhusu mhusika ambaye ni mtoto wa Mungu, mtoto wa agano, mtoto wa kiagano, mtoto wa kiagano. Kumpa mtoto wa Mungu ufahamu uliokusudiwa yanayomhusu mhusika ambaye ni mtoto wa kiagano. Tunaelewa kwa Ibrahim kulikuwa kuna watoto wawili. Alikuwepo wa kiagano, lakini alikuwepo yule ambaye sio wa agano, anaitwa Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tuangalie mambo machache kwa somo hili kwa ajili ya kuweka msingi leo, kwa kadri Roho atakavyotusaidia. Jambo la kwanza ni hili linalomzuia Mungu. Jambo la kwanza ni hili: kutokukua kiroho na kutofahamu nafasi yake pale alipokusudiwa na Mungu. Kikwazo cha kwanza hicho, kutokukua kiroho na kutokufahamu nafasi yako pale ulipokusudiwa na Mungu. Kutokukua kiroho na kutokufahamu nafasi yako pale ulipokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia, kutokukua kiroho. Mimi napenda sana hiyo, kutokukua kiroho. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Tunaweza tukarudia rudia hiyo Galatia wakati mwingine kulingana na somo linavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo kuna vitu vingine zishike kikanuni ya kiualimu. Wakati mwingine ukichelewa nitakurudia kwa kona nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kutokukua kiroho na kutokufahamu nafasi yako pale ulipokusudiwa na Mungu. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Biblia inasema, lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nirudi mstari wa kwanza na wa pili. Lakini nasema ya kuwa Mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mambo machache hapa, kama mambo matatu sahihi. Mambo matatu kwenye hii kichwa tu cha sahihi, kikwazo ambacho kinamzuia Mungu asikupe mafanikio. Jambo la kwanza ni hili: mtu yeyote anayemwomba Mungu na yuko ndani ya Kristo, asipokuwa kiroho, Mungu hampi anachopaswa kupewa. Mtu yoyote aliyeko ndani ya Kristo Yesu asipokuwa kiroho, Mungu hawezi kumpa kitu ambacho ni haki yake ambacho anapaswa kupewa. Na kwa nini hapaswi? Kwa sababu ni mtoto. Nisikilize kwa makini. Ukishakuwa mtoto, haina maana baba yako amekukataa. Wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Na malezi ya mtoto ni tofauti na malezi ya mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Na mtu akishakuwa mtoto, uangalizi wake pia unakuwa tofauti na uangalizi wa mtu mzima. Vivyo hivyo, Mungu anapofanya kazi na watu na watoto wake ambao wako ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu ukishakuwa Mkristo umeingia ndani ya agano. Ukishakuwa ndani ya Kristo umeingia ndani ya agano. Nini maana ya ndani ya agano? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana. Kwa hiyo kila aliyempokea kuna uwezo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo ni mrithi. Lakini kwa kuwa ni mtoto, Mungu hampi haki yake. Si kwamba hana, anakaa chini ya kuangaliwa kwanza akue. Haleluya. Haleluya. Ni haki yake. Lakini kwa sababu ni mtoto, hastahili kupewa sasa, ila kile kitu chake kiwekewe uangalizi. Neno uangalizi maana yake hao watu wanaofanya uangalizi juu ya haki yako, inabidi wewe sasa uishi chini ya kiwango, si kwa sababu huna haki, una haki, lakini kwa sababu hujakuwa, haki yako inakaa chini ya uangalizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika na ndivyo tulivyo ndani ya Kristo, kwa sababu umri wa kiroho sio umri wa kimwili. Umri wa kiroho ni tofauti na umri wa kimwili. Umri wa kiroho anaweza akawa mtoto wako ni mdogo sana, lakini kiroho ni mkubwa kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Mungu na anafahamu kazi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vivyo hivyo Mungu katika ulimwengu wa roho, kitu cha muhimu sana ni haki yako kwamba upewe cha kwako, lakini wewe ni mtoto, upewi. Unamwomba Mungu. Watu wangapi wanaomba kwa Mungu? Mungu nisaidie nivushe mahali fulani, nipe kitu fulani. Mbinguni wakipiga picha wanasema ni sawa, ni haki yako, ila ipo chini ya watu aina mbili, mawakili na watunzaji. Nini maana ya wakili na watunzaji? Wakili anasimama kwa niaba yako, akipeleka ripoti mbinguni akisema huyu mtu ni sawa kabisa, hivi vitu ni vya kwake, visiguswe kabisa, kwa sababu mimi namwakilisha. Biblia inasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akifanya nini? Akituombea. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo ndivyo ilivyo sahihi sasa, kwamba kila mtoto wa Mungu ambaye kuna haki zake fulani kwenye msalaba wa Kalvari, okay, ni sawa kabisa kwa kila aminie Yesu Kristo ni Bwana kwake. Lakini je, nini kinachotokea sasa? Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na Kristo Yesu ni Bwana kwako, hakupi sasa unachopaswa kupewa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto. Haleluya, haleluya. Kwa vitu vyako vipo, ila huna uhalali wa kupewa. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Jaribu kumpa mtoto gari, mwambie hili gari la kwako. Cha kwanza atavunja kioo, kwa sababu akijiangalia anaona kuna mtoto mwingine mle ndani. Wewe ni mtoto. Kwa hiyo utafanyaje? Gari la kwake. Ndio maana kuna benki sahihi wanafungua akaunti ya mtoto, akiba ya mtoto. Kwa nini wafungue akiba ya mtoto? Neno akiba ya mtoto maana yake amewekezewa. Hata ambiwa ni yako, Ila ni akiba ya mtoto. Kwa nini ni akiba ya mtoto? Akikua ataambiwa akaunti yako hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufikiri kwa nini Mungu yeye anakupa vitu vidogo tu ukiwa na shida sana, ghafla tu wakati unamwambia Mungu sasa ndio basi tena ndio umeniacha, anakuletea shilingi 5,000 mfukoni. Unapita mtaani unatangaza, kwa kweli Bwana amenitokea. Ni kweli amekutokea. Unavyo vingi, ila viko chini ya watu wawili, wakili na mwangalizi. Hata wakati utakapowadia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itabidi ukae kwenye chini ya kiwango, si kwa sababu Yesu sio Bwana. Wakristo wangapi Yesu ni Bwana kwenye maisha yao, lakini wanapita kwenye maisha yasiyoelezeka. Wengi sana. Mwingine anaweza akasema kwanza Mungu wewe unipendi. Wangapi wamekata tamaa wako ndani ya kanisa? Nasema nimekaa kanisani lakini sijamuona Yesu akinitokea. Mtoto. Mtoto. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima uelewe kwamba usipokuwa kiroho vya kwako vitabaki pale pale. Sasa utafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kulielewa, vile vitu vinavyokaa kwenye uangalizi kwako wewe, Mungu anasubiri ubadilike wewe.
Amina.
Yaani anasubiri ubadilike. Haleluya. Yaani viko kwake, lakini anakusubiri ubadilike. Kemea mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Atakwambia Yesu ni Bwana. Ni sawa. Atakwambia ni Bwana. Badilika wewe. Maombi yetu hayambadilishi Mungu. Maombi yetu yanatubadilisha kumuelewa Mungu.
Amina.
Omba siku 200, omba siku 1000. Hutambadilisha Mungu, ila utajibadilisha wewe. Kufanyaje? Kumjua Mungu na mapenzi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu hajakuwa, angalia kitu kinachotokea. Okay. Kitabu cha Samuel. Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Samuel wa kwanza. Na nakupa tu kama kidogo ili uanze kujitafakari. Wengine wamekata tamaa, wengine wanakunywa sumu. Hivi umewahi kufikiri ukamkuta mtu anayekunywa sumu, ukimuuliza kwa nini umekunywa sumu? Laiti kama ungemkuta wakati amekunywa sumu alafu kumsaidia, atakwambia wewe acha tu, upumbavu wangu. Upumbavu wangu. Vivyo hivyo anayekata tamaa. Na asante Mungu, ukikata tamaa anaondoa uwepo wake kwako. Hii ndio raha yake. Yaani haina maana ukikata tamaa Mungu ana shida na wewe tu. Ana nguvu kubwa kuliko unayofikiria. Elia alikata tamaa akasema nimebaki peke yangu, akamwambia huna akili. Ninayo 7,000 hajapiga goti mbele ya Baali. Kwa hiyo ukikata tamaa, ukimringisha Yesu kwa sababu ya kipao ulicho nacho, anao wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa kwanza sura ya 2. Tusome, maana tukisoma itakuwa faida kwetu. Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Anasema hivi: na yule mtoto Samuel akazidi kukua, akapata kibali. Hebu sema kibali. Kwa Bwana na kwa watu pia. Dalili ya mtu kukua ndio hizo sasa. Hebu angalia jirani yako. Mwambie kuwa. Mwambie kuwa. Anasema hivi, sikiliza. Na yule mtoto Samuel akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa hiyo ili mtu huyu astahili kupewa vitu vya kwake ambavyo mbinguni wameviwekea, zile sifa za watu wawili, wakili na mtunzaji. Mtunzaji kila siku atakuwa anasafisha nyumba yako. Unajua una nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua una gari? Unajua una ndege? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe siri. Tuna elimu nyingi sana ndani ya Kristo Yesu ambazo hazitumiki. Elimu nyingi sana. Yesu tunayemwamini Alitembea juu ya bahari. Nilikuwa Israel na yule guide akaongea neno moja, nikafikiri sana. Akasema pamoja na yote, tulikuwa kwenye ziwa Galilaya pale. Akasema pamoja na yote, hata mimi simwamini sana Yesu, lakini kitendo cha kutembea kwenye maji bila kutembea kwenye ngalawa, anakanyaga maji alafu anatembea. Nasema ile tu itanifanya nijue ni Bwana.
Amen.
Haleluya. Wapi inafundishwa kutembea kwenye maji kwa kukanyaga? Wapi elimu inatolewa ya kutembea kwenye maji bila kukanyaga? Boti za Mwanza juzi walikuwa wanafundishwa namna ya kuvaa jacket ili uelee juu ya maji. Yesu bado ana nguvu kuliko hata wale wanaofundisha watu kuvaa jacket. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha katika ulimwengu wa roho, ukitaka kujua kwamba wewe unatakiwa kupewa vya kwako, tafuta kibali kwa Mungu. Haleluya. Sasa zidi kukua sasa. Kadri unavyokuwa mbinguni anakupa kipimo. Cheki anasema na huyo mtoto Samuel, kwa hiyo alikuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtoto. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa mzee, alikuwa mtoto. Lakini kutoka mtoto akazidi kukua, amesema akazidi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Akazidi kukua. Neno kukua maana yake kuna kupanda kutoka kiwango kwenda kiwango. Unapanda kiwango kwenda kiwango, kiwango kwenda kiwango, kiwango kwenda kiwango. Jamani Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe kufahamu. Ukiwa na mtoto wako wa miaka 2 utakuwa unahangaika sana. Sasa kwa wale watoto ambao wanalelewa kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana, mtoto wa miaka 2 anaweza kula makande kabisa. Si ni sawa sawa? Nimekutana nao. Miaka 2 anakula makande kabisa. Makande kabisa. Lakini kwa wale watoto kama sisi tuliolelewa kwenye mazingira ya kutunzwa, tutafikiriwa kwamba sisi tu ndio tulipatikana, hakuna wengine. Tulikuwa tumeenda miaka 5 ndio tunaanza kula hata ka ugali kidogo kagumu kidogo. Sasa hawa ambao wanakula makande kuanzia miaka 2, unajua inabidi unafikiria fikiria kidogo. Tumbo la huyo mtoto litakuwa limepewa misuli ambaye bado umri wake bado, lakini misuli imekomazwa. Unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, itakusaidia sana. Kama mtoto wako akiwa na miaka 2 umeanza kumjazia makande, unaelewa huyo mtoto anakuwa na shida gani? Cha kwanza, huyo mtoto tumbo lake litakuwa halijajengwa kwenye kukua, litakuwa limesukumiwa kukua. Hebu sema kusukumiwa kukua. Ukimsukumia mtoto kukua, utamtambuaje mtoto kwamba umemsukumia kukua? Angalia mtazamo wa hali yake, alafu jinsi anavyotembea. Saa nyingine anaweza akawa na tumbo ndefu zaidi kuliko mwili wake. Sio kwamba anapenda, kwa sababu umemlisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha watu wazima. Makande ni chakula cha watu wazima, lakini chakula kilaini ndicho kinachotakiwa kwa mtoto. Kwa sababu gani? Ile ngozi ya tumbo kule ndani kwenye utumbo mkubwa, kuna namna ambavyo inapewa mazoezi kidogo kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa vivyo hivyo Samuel alikuwa ni mtoto. Maandiko yanasema na huyo mtoto Samuel. Kwani asiseme na huyo kuhani Samuel? Na alikuwa kuhani. Akazidi kukua. Umewahi kusoma mstari wa 26? Alafu nasoma mstari wa 27. Ndio Mungu anatuma nabii wakati mtoto anazidi kukua. Hebu sema anazidi kukua. Soma mstari wa 27, anasema hivi: kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi. Lakini kumbuka kule kuna mtu anafanyaje? Kule kuna mtu anafanyaje? Kwenye mstari wa 26 kuna mtoto anafanyaje? Anakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kisisi, Yesu asifiwe. Unajua maana yake? Wakati Mungu anamtuma yule mtu wa Mungu, lakini kuna mtoto anakuwa. Wakati wewe unasema Mungu unanichukia, Mungu anakuambia wewe ni mtoto, kuwa. Ukikua, tafuta kitu kinachoitwa kibali kwangu. Haleluya. Uhitaji kutafuta hela, hitaji tafuta kibali. Uhitaji kutafuta afya, tafuta kibali. Ukimpata mwenye kibali, afya unayo. Ukimpata mwenye kibali, hela unayo.
Kitu cha kwako ambaye wewe sasa ni mrithi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka kukua na kupokea cha kwako kutoka kwa Kristo, fanya yafuatayo. Anza kidogo kidogo kujifunza namna ya kukua na kumpendezesha Mungu. Amen. Amen. Sasa ngoja nikusaidie. Ni jukumu la kwako, sio la Mungu. Ni jukumu la kwako, sio la Mungu. Mungu anachotaka kila siku unapotaka kumpendezesha yeye, jitahidi kuwa mnyenyekevu. Tunaenda sawa? Kuwa mnyenyekevu. Una huduma sawa, una utumishi sawa, una karama sawa, una kila kitu sawa. Hakuna mtu ambaye hana karama hapa. Kila mtu ana karama, kila mtu ana huduma. Hapa wote, kila mtu. Biblia inasema alipopaa akagawa vipawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jitahidi katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili kutafuta kumjua Mungu aliyekupa kuwepo mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, afu tunakwenda kuomba. Ndio dakika tulizopewa, usijali. Mungu ni mzuri. Mwambie jirani yako Mungu ni mzuri. Mwambie Mungu ni mzuri. Mwambie Mungu ni mzuri. Mwambie tena Mungu ni mzuri. Fahamu vitu vinavyokufahamisha kuwa wewe ni mtoto katika kutokufanikiwa au ni mtu mzima, ili ubadilike na kukua. Andika hiyo, usiache kuandika. Ni kitu cha mwisho kwa sahihi, lakini kesho nitakirudia Mungu ikimpendeza. Fahamu vitu vinavyokufahamisha kuwa wewe ni mtoto katika kutokufanikiwa au ni mtu mzima, ili ubadilike na kukua. Fahamu vitu vinavyokufahamisha. Najua unajua tu kabisa. Kwa mfano, mtu kama anatukana tukana hovyo, ni vigezo na masharti kuzingatia. Mwae kuona mtu ameokoka, lakini ukimkuta hata porini, ukimstua, mdomoni kwake kunatokea nini? Kuwa wewe ni mtoto katika kutokukua au ni mtu mzima, ili ubadilike na kukua. Tuangalie mstari mmoja wa Korinto wa kwanza sura ya 13. Fahamu vitu vinavyokufahamisha kuwa wewe ni mtoto katika kutokufanikiwa au ni mtu mzima, ili ubadilike na kukua. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Wakorinto ni wa kwanza sura ya 13. Fahamu vitu vinavyokufahamisha kuwa wewe ni mtoto au ni mtu mzima katika kutokufanikiwa kwako, ili fahamu vitu vinavyokufahamisha kuwa wewe ni mtoto katika kutokufanikiwa kwako au ni mtu mzima, ili ukue, ili ubadilike na kukua. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Mstari wa 11. Biblia inasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Nimesema nimeyabatilisha. Nimesema nimeyabatilisha. Kwa hiyo jukumu la kubatilisha sio la Mungu. Hakunielewa. Nisikilizeni watu wa Mungu mnaompenda Yesu. Sisi hapa ulimwenguni kila kitu tunacho kimeshawekewa package. Yaani kila kitu Mungu ameshamaliza. Biblia inasema Yesu akasema yote yamekwisha. Ukisoma kwenye Waebrania ile sura ya 4, maandiko yanasema mambo yote yalikwisha kukamilika, hata wakati wale watu wanatumwa kwenda kupeleleza nchi.
Unafikiri kama mtoto. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Nalifikiri kama mtoto mdogo. Nalifahamu kama mtoto mdogo. Kwa hiyo hata kaufahamu kama mtoto mdogo, ukimwambia ninakwenda nitakuletea pipi, ukija amejenga ufahamu wake kwenye nini? Analeta pipi. Yeye anaona pipi ni zawadi kubwa kuliko zawadi zingine, na akipata pipi, ukimpa pipi ukanunua kwa hela yako ukampa pipi, ukimwambia naomba na mimi nionje kidogo, anasema kwani nani kampa? Mtoto. Kuna watu wangapi ndani ya kanisa la Kristo wamepewa kila kitu na Yesu, lakini Yesu akisema hebu nionyesheni hata kidogo, anasema mtoto. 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 Okay. Kwa hiyo ulifikiri kama mtoto, unataka kama mtoto. Kwa hiyo kama Mungu akijua wewe unafikiri kama mtoto, huhitaji kumwambia nipe hela. Atakwambia sitoi hela kwa watoto. He, mbona amekasirika? Sitoi hela kwa watoto. Mwaka wa 69 mama yangu aliniagiza niwashe moto. Niwashe moto. Sasa tulikuwa tunaishi kwenye mazingira hatarishi. Sasa kulikuwa kuna noti moja nyekundu. Sitasahau. Alafu moto ikawa shida kuwaka kwa sababu ni kipindi cha mvua namna hii. Nikachukua ile noti nikachoma kwenye moto ili iwashe moto. Moto ukawaka, hamna shida. Sasa baadaye mama anatafuta ile kinoti chake. Iko wapi hela yangu? Nikamwambia iko ikoje? Akanambia nyekundu nyekundu fulani. Nikamwambia karatasi fulani. Nikamwambia, akaniambia ndio. Nikamwambia ndio niliwashia moto uliponiambia washa moto. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kama mtoto. Alafu unamwambia Mungu, nataka Mungu nifungulie mlango, anakuambia lakini mtoto. Wewe mtoto. Mtoto unataka nikufungulie mlango wa nini? Nikifungua mlango hapa, shetani anakubeba moja kwa moja. Kwa hiyo sikufungulie mlango. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu nisaidie, kwa kweli nina shida, kiuno changu hakiponi. Anakuambia nikikuponya tu unaniacha. Wewe ni mtoto, nimekufunga kamba hapa. Kwa hiyo kila siku mgongo wako unauma. Ukienda kwa watumishi watu wakemee kwa jina la Yesu, huyu mgonjwa apokee uponyaji. Mungu anasema sawa, anayetoa maamuzi ya huyo mgonjwa apone sio ninyi, maana ninyi ni mawakili tu. Ninyi unajua sisi watumishi ni mawakili wa Kristo tu. Haleluya. Ila mwenye mamlaka kwamba apone ni mimi Mungu kama baba yake. Sasa hastahili kupona, maana nikimponya tu anaenda kuwa kahaba. Acha mgongo endelee kuumwa kila siku. Jamani, mgongo. Kumbe Mungu ameshakushika kamba mtoto. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amezuiliwa mahali, sio kwamba Mungu hataki utoke. Unakuta kuna jaribu linakuandama kila saa, ni jaribu, ni jaribu. Unamwambia Yesu niondolee hili jaribu, anakuambia siondoi. Hata yeye alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yako bali si mapenzi yangu bali ya kwako. Mungu akasema haiondoki kikombe hiyo, ni ya kwako, kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fahamu mambo yanayokusababisha kuwa wewe ni mtoto ili ubadilike. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako, mwambie naomba ufikiri tena. Mwangalie tena. Mwambie naomba ufikiri. Mwambie tena. Ameshangaa. Kuna mtu saa hii akitembea mjini akitaka kula anakaa chini kwanza anafikiri nakula sehemu gani. Lakini kuna mtu hapa hahitaji kufikiri nakula wapi. Yeye anachoangalia nakula kilichotokea mbele yangu. Nikikutana nacho hiyo hiyo. Mtoto. Sema mtoto. Sema mtoto. Yaani wewe unachoangalia hii ijayo. Mtoto, mwambie jirani yako mtoto. Wakati Kula wanafikiri wakati yuko hapa sasa, hapa mimi najua kutoka hapa kwenda Singida ni mbali, lakini kama yuko katikati ya town kubwa anafikiri juu ya kwamba vyakula vyote vya hapa hakuna inayefanana na mimi. Kwa hiyo inabidi apande gari aende Singida mjini akatafuta chakula kizuri. Ukikutana naye barabarani anakimbia, anaenda na gari, anachoma na mafuta, unamuuliza unaenda wapi? Anasema naenda kula chakula bora. Unamwambia wakati unamleta pale, anakuambia mtoto. We mtoto, mwambie jirani yako acha utoto. Anasema kuanzia nilipojua kwamba hii hali sio sahihi nikaibatilisha. Kwa hiyo kuna uwezo wa mtu mwenyewe kubatilisha mambo yake. Haleluya. Yaani unataka Mungu sasa aanze kukujibu yale mahitaji yako unayoomba yaliyoko kwenye viwango vya juu. Batilisha kufikiri kwako, batilisha kuwaza kwako, batilisha kufahamu kwako, batilisha kunia kwako, batilisha kufikiri kwa namna ambavyo yoyote ile. Kwa mfano kama unawaza kuna mtu mwingine hapa saa hii hata kama anamwambia Mungu naomba unipe shilingi milioni 1, akipewa tu kanisani haji mpaka siku imeisha. Mtoto. Mtoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Dakika hasina. Acha nimshukuru Mungu wangu. Sema amen. Tutaendelea kesho. Simwambie jirani yako kesho tutaendelea. Mwambie na utuanikie na watu wengine. Mwokozi Mungu wa rehema, asante. Tuna maneno mengi ya kusema, lakini wacha haya yatoshe sahihi yaweke msingi kwa ajili ya siku ya leo. Ninatambua jambo moja, upendo wako ni mkubwa juu yetu. Pamoja na kwamba hatujitambui, lakini wewe unatutambua. Ni sawa kabisa, sisi ni watoto wachanga. Tuna mahitaji mangapi ambayo tunayaleta kwako, tunashindwa kuyapokelea majibu. Wakati mwingine tumekuhukumu tukisema Bwana unatuchukia. Kweli Mungu hutuchukii, lakini sisi ni watoto. Tusamehe pale ambapo hatujaweza kuyabatilisha mambo ya kitoto. Neema yako ipate kutugusa tena, tufungue ufahamu wetu, fungua fikra zetu, fungua akili zetu, fungua maisha ya watoto wako hawa, e Bwana. Kanisa hili hata hivyo, mpaka watu wamepungua, mpaka watu wamerudi nyuma, mpaka watu wamemwacha Yesu. Utoto, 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 utoto Yesu. Naomba neema yako Roho Mtakatifu, maana bado ingaliko neema yako. Tunaishi kwenye kipindi cha neema. Mungu warudilishe kwamba wabatilishe mambo ya kitoto ili wajue yawapasayo kuyafanya. Gusa maisha ya kanisa lako, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ulimwambia Yeremia, waona nini? Akasema ninaona ufito wa ulezi. Ukamwambia umeona vema, maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiliza. Katika jina la Yesu, mifupa mikavu Baba bado inaweza kuishi tena. Katika jina la Yesu, dhihirisha uaminifu wako, achilia nguvu ile ya msalaba ikapate kuliponya kanisa. Nchi sikia na mbingu sikia, neno hili ni la saa, ni la majira, kwa ajili ya kuliponya kanisa, kwa ajili ya kubadilisha watoto wa Mungu, kwa ajili ya kuweka ufahamu wa kimbingu ndani yao, kwa ajili ya kuwapa kuyabatilisha mambo ya kitoto ili wapate kukua, wapate kuyajua ya wapasayo kuyafanya. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu tunaachilia kwenye fikra ya kila kiti mahali hapa, maana kila kiti kina mshirika, kila kiti kina mshirika. Huwezi kuleta viti isipokuwa kuna watu. Tunaachilia kwenye mipaka ya anga la Msisi, e Bwana, tunaachilia kwenye malango, tunaachilia kwenye mitaa, tunaachilia kwenye vijiji, tunaachilia kwenye vitongoji, tunaachilia kwenye kata. Damu ya Yesu tunanyunyiza kwenye kila kijiwe, tunanyunyiza kwenye kila biashara, tunanyunyiza kwenye kila familia, tunanyunyiza kwenye kila nafsi ya mtu mmoja mmoja, kwa damu ya Yesu. Waliofungwa kwenye milima, waliofungwa makaburini, waliofungwa kwenye bahari, waliofungwa kwenye maziwa, waliofungwa kwenye mashimo, kwa damu ya Yesu ninawatoa watoke huko kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, vifungo vya adui, nguvu za ile mwovu shetani, adui wa msalaba, pepo kuzimu, achia kanisa, achia kanisa la Bwana, achia watoto wa Mungu. Nguvu za ile mwovu shetani, roho ya mpinga Kristo, ninakukemea, toka, achia kanisa, achia nafsi za watoto wa Mungu, achia fikra zao, achia jina la Yesu lipate kuingia ndani yao, katika jina la Yesu. Neema yako Kristo Yesu ipate kuwaokoa watu wako. Mungu asante, tupe usiku uliojawa na utukufu wako, waguse watumishi wako hawa wakawa mawakili waaminifu kwa ajili ya kuleta jina lako tena ndani ya ufalme wako, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako uliye hai, na watu wote waseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele.